Ni wasaa mwingine tena wa kipindi cha Chekeche na tunajadili masuala mbalimbali, lakini leo katika Chekeche tutakuwa tukielekeza dira yetu kule nchini DRC na zaidi mashariki mwa nchi hiyo na hususani katika mji wa Goma ambako wanajeshi watatu wa Tanzania walioko katika operation ya kulinda amani chini ya mwamvuli wa SADC waliuawa na kuleta hisia tofauti tofauti miongoni mwa wananchi katika eneo la Goma na hasa hasa wakihofia usalama wao. Kwa hiyo hilo tutajadili kwa kina, lakini kwanza tumsikilize msemaji wa serikali, msemaji mkuu wa serikali ya Tanzania Mobhare Matinyi akizungumzia namna ambavyo taratibu zinaendelea kuhakikisha kwamba miili hiyo inaletwa hapa nchini.
Majeruhi wanaendelea kutibiwa wakiwa chini ya uangalizi wa wanajeshi wetu walioko kule ambao wana taratibu za kuangalia majeruhi na miili inafanyiwa taratibu itawasili. Sina tarehe kamili ya lini miili itawasili, lakini miili ya mashujaa wetu hao itawasili nchini siku chache zijazo.
Basi hilo ndo ambalo linatuweka katika meza hii ya Chekeche kujadili kwa kina kuhusiana na kile ambacho kimetokea. Hapa studio ninaye Thabiti Mlangi, yeye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa. Karibu sana katika kipindi cha Chekeche.
Nashukuru sana.
Lakini pia tunajaribu kufanya mawasiliano na mwandishi wa habari Chube Ngorombi aliyeko kule Goma kuhakikisha kwamba pengine naye atufahamishe kile ambacho kitakuwa kinaendelea wakati huu kufuatia tukio hilo na ambalo lilitokea katika kambi ya Mubambiro huko Sake katika mji wa Goma. Na pengine kwa kwanza tu Thabiti, kwa nini haya mauaji ya walinda amani yanatokea na hatua hiyo pengine unaona inachora taswira gani katika muktadha huu wa walinda amani ambao wanashiriki katika operation mbalimbali kuhakikisha kwamba wanarejesha amani?
Ndio. Ya, nashukuru. Kimsingi haya mauaji yanatokea, taswira inayojengwa ni kwamba kundi la waasi la M23 linazidi kuimarika. Ukiangalia mwaka 2013 wakati majeshi ya SADC yanaingia Goma, kipindi kile ambacho M23 wameivamia Goma kwa mara ya kwanza, majeshi ya SADC yaliweza kuwadhibiti na kuwaondoa Goma. Sasa hivi hali imekuwa tofauti kidogo, kwa sababu tumeona majeshi ya Kongo yenyewe yameshindwa, lakini ukiangalia majeshi ya Umoja wa Mataifa kwa maana ya MONUSCO mpaka Rais Tshisekedi akasema kwamba yaondoke.
Tshisekedi.
Sasa hivi tuna mission inaitwa SAMI DRC, na ukiangalia Mubambiro imekuwa ni kama eneo hatarishi zaidi katika kwa hivi vikosi vya SADC, kwa sababu katikati ya Februari kuna shambulizi jingine pia lilifanyika likaua wanajeshi wawili wa South Africa, lakini lilijeruhi wengine wanne. Na hili lililotokea Aprili 6 ni mwendelezo wa mashambulio ya kundi la M23 kwa kutumia makombora ambayo yanaelekezwa na GPS, na hiyo inakuonyesha ni kwa kiasi gani ili kundi sasa limekuwa tofauti na lilivyo. Unajua haya makundi yanayoitwa makundi ya waasi hutegemei kuwakuta wana hizi assault rifle za kisasa, lakini M23 wanazo. Pia sio rahisi kukuta makundi haya ya waasi yanakuwa na hizi guided GPS, tunasema artillery mortar, lakini pia wanazo. Lakini mbaya zaidi unaweza ukaona hawa waasi wa M23 wana mpaka mifumo ya ulinzi ya ardhini kwenda angani, kwamba hata kama ukitaka kuwashambulia kwa ndege au zile helikopta wanaweza wakudhibiti. Sasa sio kundi la waasi, ni kundi ambalo lina nguvu na ndio taswira inayojengwa, kwa maana sasa inatishia hata nguvu ambazo SAMI DRC, kwa sababu ile mission ya SADC inaitwa SAMI DRC, wanazo. Na wachambuzi wengi wa usalama ukiwasikiliza, hasa wa South Africa, wanasema kwa kushambuliwa mara mbili kwa Mubambiro kwa namna ile ile ya shambulizi la kwanza, inaonyesha vitu vikubwa viwili vimekosekana. Kwanza, kuungwa mkono kwa mission ya SAMI DRC yenyewe kwa maana ya vifaa. Ni kituo, ni kambi ambayo haina mifumo yenye sensa ya kujilinda dhidi ya makombora, lakini pia wanakosa mbinu za kupambana na waasi kwa kutumia anga, kwa maana hasa zile helikopta za kushambulia. Sasa ukiangalia haya ni matokeo ya nini? Ni matokeo kwanza ya kushindwa kwa DRC yenyewe, kwa maana ya serikali ya DRC, kwa sababu misheni za amani zinapokwenda katika taifa lolote duniani huwa vinatazamiwa kwanza kupokelewa na jeshi mwenyeji, Na jeshi mwenyeji linawajibika kwa maana kwamba kazi ya kikosi chochote cha amani sio kushambulia vile vikosi vingine vinavyohatarisha amani, isipokuwa kwanza ni kulinda wananchi. Tunasema ile ku protect civilian.
Sasa pengine Mlangi, kabla hatujaendelea, umezungumzia juu ya nguvu walionayo M23 ama M23.
Ndio. Yeah. Ndio.
Nguvu hiyo wanaipata wapi? Ukiacha yale ambayo yamekuwa yakizungumzwa kwamba pengine Rwanda ina mkono wake, tuhuma ambazo Rwanda inakanusha, nguvu hii inapatikana wapi?
Ndio. Nguvu hiyo kusema kweli inapatikana huko ambapo wao wanakanusha, kwa sababu unajua tukiangalia DRC wanasema hivyo, lakini Umoja wa Mataifa umekiri kwamba Rwanda na mkono wake DRC, lakini hata pia ukiangalia Jumuiya ya Ulaya imeshasema hivyo mara kadhaa, kwa maana ya Macron na wengine, lakini hata vile viwanda vya tafakuri kwa maana zile think tank za Ulaya nazo pia zimethibitisha. Lakini pia hivi karibuni nilimuona Rais Ramaphosa akiwa Kigali katika mazungumzo na rais wa Rwanda kuhusiana na kile kinachoendelea mashariki mwa Kongo. Kwa hiyo kimsingi kama isingekuwa sapoti inayotoka kwa watu ambao wana nia hasa ya kuhakikisha M23 haipukutiki, lile kundi lisingekuwa pale. Ndio maana mwanzo nilisema mimi sitarajii kundi la waasi likawa mpaka lina GPS missile, likawa mpaka lina surface to air defense system. Hilo sio kundi la waasi, ni kundi ambalo linasapotiwa kwa nguvu na serikali ambayo inaweza ikawa na kibali cha kununua silaha bila kukataliwa na Umoja wa Mataifa. Kwa sababu unajua kimsingi ununuaji wa silaha umedhibitiwa kwa nchi na nchi, na kwa kanuni za Umoja wa Mataifa lazima taifa linaponunua silaha litoe taarifa kwamba sisi tuna silaha fulani kwa sababu ya kulinda, tunasema hali ya ustawi wa kikanda. Sasa unapoona kundi la waasi lina silaha zilizodhibitiwa, ina maana kuna taifa ilizinunua kihalali ikazifikisha kwao. Kwa hiyo nguvu hii inatoka kule kule Rwanda, na hiyo imeshathibitika mara kadhaa.
Sasa hapa tatizo ni nini, na unafikiri mkwamo huu unasababishwa na nini ili kuja na suluhu ambayo itasaidia pengine mashariki mwa Kongo kutulia na kuwe salama na amani, wananchi waishi maisha ya kawaida? Manake tumeshuhudia wakimbizi na mambo mengine kama haya.
Umeuliza swali zuri sana, na nini kifanyike kwa sababu kinakosekana, ndio maana unaona M23 inaendelea kuwepo. Unajua kimsingi unapokuwa una kundi la waasi ambalo linafadhiliwa kwa kiasi kikubwa na taifa lingine, njia pekee ni kulifanya lile taifa linalodhamini kile kikundi kuja mezani kuzungumza kwa pamoja. Lakini katika sayansi ya vita hauwezi ukafikia malengo hayo ya kisiasa bila kutumia sarufi ya mapigano. Ni lazima vile vikosi vya amani, na mimi nailaumu sana serikali ya DRC kuishambulia M23 katika viwango ambavyo vitamfanya anayefadhili vikundi hivyo kuona hii sasa ni concession kubwa kwangu mimi mfadhili kukaa mezani na hawa, kwanza kupunguza vifo kwa kundi ambalo mimi nalidhamini, lakini pia kuendelea kuwa na kile kidogo kitakachobakia, kwa sababu kama nisipokaa mezani kuona namna gani tunaweza tukajadiliana, ina maana hata kile kidogo kitapotea. Hiyo haiwezi kutokea kama hali itaendelea hivi kwa M23 kuonekana kama inazidi nguvu serikali na inazidi nguvu vikosi vilivyopelekwa kwa ajili ya kulinda amani. Hali itakuwa tu tofauti kama vile vikosi na serikali vitaonekana kabisa kuitishia kwa kiasi kikubwa na kuiteketeza M23. Pale utaona wafadhili wanakaa mezani, siasa itachukua nafasi yake na hali Kivu itaendelea, yani itarudia katika namna ambavyo tulitarajia kuiona kabla ya mwaka 2023 baada ya wajamaa kurudi kwa mara ya pili.
Na sasa tukiangalia hali halisi na kuiangalia hali ilivyo hususan kule mashariki mwa DRC. Hivi karibuni kulisikika taarifa kwamba Rais Tshisekedi yuko tayari kuzungumza na Kagame, na Kagame naye akasema yuko tayari kuzungumza, lakini ni jambo ambalo naona kama linachukua muda.
Ndio.
Kama hilo litafanyika, unaona linawezekana ama likiwezekana hiyo inaweza ikawa ni suluhu?
Unajua tatizo la Kivu ni la kihistoria. Linaanzia mwaka 1977 pale ambapo Rwanda na Uganda walimsaidia Kabila mkubwa kumtoa Mobutu, na miongoni mwa makubaliano yalikuwa kwa Uganda na Rwanda kuidhibiti mashariki ambayo ilionekana inalea vikundi vya waasi ambavyo vinaingia kwao. Na wao ukiwasikiliza Kagame anasema kwamba wao mashariki mwa Kongo ni muhimu zaidi kupaangalia kwa sababu vikundi vingi vinavyotaka kuwaua Watusi vinafugwa na serikali ya DRC. Sasa maongezi ambayo yataenda kuifanya pengine Rwanda iendelee kuwa na udhibiti katika mashariki ya Kongo ndio yanaweza yakatuliza hali ya amani na kurejesha hali iliyokuwepo mwanzo. Kinyume cha hapo, tusitegemee kuona kwamba mazungumzo yoyote ambayo yatakuwa kinyume na matamanio hayo ya Rais Kagame anaweza kufikiwa. Kwa hiyo mimi kwa mtazamo wangu, wakati dunia imeshajengwa katika falsafa sahihi za ulinzi, zile zikifatwa, kwa maana kwamba serikali ya Kongo, yani kwa maana DRC ikiwajibika ipasavyo kuhakikisha kwamba inalinda mipaka yake vizuri na inatumia jeshi lake katika viwango ambavyo vinaweza vikamfanya mtu mzima kuamini kwamba hawa wana dhati ya kumaliza tatizo la Mashariki ya Kati, no, Mashariki ya Kongo. Mimi naamini mazungumzo yoyote baina ya Kagame na Tshisekedi yatakuwa ni mazungumzo yenye tija, kwa sababu tayari mmoja anakuwa anajua kwamba siwezi kuendelea salama kama nitaendelea kuwa ni sehemu ya Mashariki ya Kongo, vinginevyo itakuwa ni kupoteza muda. Na kama nilivyosema, M23 ya sasa hivi ni tofauti na ile ya mwaka 2013 ambayo SADC waliitoa tu muda mfupi. Hii imekaa vizuri na mwenyewe unaweza ukaona inafanya mashambulizi ya hizi mocha bombs na inaua. Sasa imeshaleta kwa mfano Malawi wanajaribu kupata mashaka. Unajua SAMI DRC ni South Africa, Tanzania na Malawi. Malawi wanaanza kujiuliza kama kuna tija ya kuendelea kuwa sehemu ya kuleta amani Kongo pasi na kuungwa mkono na mataifa takriban 16 ya SADC, lakini pia na mataifa mengine ya jumuiya za kimataifa. Na nimeona kwamba South Africa nao wanaanza kutoa propaganda zinazovunja morali ya wanajeshi wao. Tanzania bado tupo imara na sidhani kama vifo vya wanajeshi watatu vimepunguza morali, lakini kama sapoti itakosekana hata uwepo wetu pia hautokuwa na tija. Kwa hiyo bado mimi naamini kama kweli tunaitaka amani irejee mashariki mwa Kongo, ni lazima serikali ya DRC ikisaidiana na vikosi vya kuleta amani ionekane ni kubwa sana kuliko kikundi cha M23. Amani itapatikana.
Weke nukta basi, tutarejea hivi punde, usiondoke tafadhali.
Karibu katika sehemu ya pili ya kipindi cha Chekeche, na kama ambavyo nilikueleza awali, tunaendelea kujadili kile ambacho kinatokea kule mashariki mwa DRC, kukiwa na taarifa za Tanzania kupoteza wapiganaji wake watatu na thabiti.
Ndio.
Tukiangalia sasa namna ambavyo mikakati ya kulinda usalama ama kurejesha amani imekuwa ikifanyika, tukiwachukua hawa walinda amani wenyewe, naamini kwamba wanapaswa kuwa salama.
Ndio.
Sasa wako salama na nani anawajibika kuwafanya wawe salama?
Yani swali zuri sana. Walinda amani hawako salama kama ambavyo nimesema, katikati ya mwezi Februari walishambuliwa katika kambi ya Mubambiro na wawili wakafa wanajeshi wa South Africa, wanne wakajeruhiwa. Na shambulio la juzi hapa tarehe 6 tumeona wanajeshi watatu wa Tanzania wamekufa na mmoja wa South Africa amekufa jana ambaye alijeruhiwa amekufa hospital. Hiyo inaonyesha kwa kiasi kikubwa kwamba vikosi vya kulinda amani katika DRC, kwa maana ya SAMI DRC hii ya SADC, havipo salama. Na namna pekee vikosi hivi vinaweza kuwa salama ni kwanza kwa serikali ya DRC kuhakikisha kwamba inaviunga mkono kwa maana ya kutoa vifaa vya kisasa vya kukabiliana. Unajua, unapokuwa wewe upo katika kambi ambayo ni rasmi, unapambana na adui ambaye hayupo katika maeneo rasmi, mara yupo Kivu ya Kaskazini, kesho Kivu Kusini, Sake, Ituri, inakuwa ni wewe ndio ambaye unakuwa kwenye hatari, kwa sababu wao wakitoa mashambulizi ya makombora yanayopelekwa kitaalam kwa maana ya GPS, wanajua wewe ulipo, lakini wewe kurusha mashambulio inakuwa ngumu. Kwa hiyo serikali ya DRC inawajibika kwanza kutoa helikopta za mashambulizi, kwa sababu mimi siamini kwa taifa kama DRC linaweza likakosa vifaa hivyo. Njia pekee ya kupambana na waasi wa M23 kwa sasa ilivyo ni kwa kutumia helikopta hizo, ingawa Inasemekana wanayo mifumo ya kujilinda kwa anga, lakini bila kutumia njia hiyo kuwatishia kwa kiasi kwamba cha kuwateketeza haitofanikiwa. Kwa hiyo cha kufanyika kwanza ni serikali ya DRC kutoa msaada wa hali na mali katika vikosi hivi, lakini pia hata SADC yenyewe, kwa sababu vikosi vya kulinda amani vya SADC vinatekeleza majukumu yake chini ya mkataba wa hiari wa ulinzi. Ndio maana nchi zilizokwenda ni tatu. Sasa nchi tatu katika nchi 16 ina maana zimebakia nchi 13 ambazo zinapaswa na zenyewe kuona ni kwa kiasi gani zinaweza zikachangia, kwa sababu makadirio ya wanajeshi ambao wangeweza kudhibiti hali halisi na kurudisha utulivu mashariki mwa Kongo ilifanyiwa tathmini na ikaonekana kwamba wanahitajika wanajeshi 5,000. Sasa kwa hali ilivyo sasa, nimesikia juzi shirika moja la habari za kivita la South Africa linasema kwamba wanajeshi waliopo ni 2,000. South Africa waliahidi wanajeshi 2900, wamepeleka wanajeshi 600. Malawi na Tanzania kwa ujumla wao wana wanajeshi 1400, ingawa idadi yao wangapi Tanzania wangapi Malawi bado haijawekwa wazi, lakini angalau wanajeshi 2000 ni chini sana ya wanajeshi 5000 ambao kwa kiasi kikubwa wangeweza kuwa na madhara kwa waasi wa M23.
Sasa Thabiti, pengine unafikiri ni kwa nini sasa wanajeshi hao wote wasipelekwe?
Kwa hiyo inahitajika kitu kifanyike. Ndio maana nikasema nchi 13 zilizobakia za SADC ni muhimu zikaona ni kwa nini zinapaswa na zenyewe kuweka wanajeshi wake na kujaribu kuona ni kwa namna gani wanaweza kwa pamoja kushirikiana na hao ambao tayari wapo mashariki mwa Kongo ili kuweza kulishinda kundi la M23. Lakini kwa uchache huu ambao hata haufikii nusu ya makadirio, bado kwa kiasi kikubwa vikosi hivi vya ulinzi vya amani vitashindwa kutekeleza majukumu yake. Kwa sasa mimi naamini SADC pia hilo italiangalia, hata kama hizi nchi tatu pekee itaonekana kwamba ni sahihi zenyewe kufikia kiwango mahsusi kinachohitajika cha wanajeshi, bado ni muhimu sasa kwa nchi nyingine kuwaunga mkono, kwa sababu kuna habari nilizisoma katika gazeti moja la South Africa zinachekesha kidogo kwamba wanajeshi wa South Africa wanalalamika pale Mubambiro hakuna hata jiko la wanajeshi kupika, hakuna hata sehemu ambayo wanaweza wakakaa wakasema kwamba wamepata utulivu kwa maana ya mapumziko. Kwa hiyo unaweza ukaona hata hali yenyewe ya kambi sio nzuri, na kuifanya kambi iwe nzuri sio lazima kuwe kuna hali iliyokuwepo mwanzo. Mnaweza mkatumia vifaa ambavyo wataalamu wanaita ni tunasema prefabricated, mkavibeba na ndege, mkavibeba na nini, mkaweka mazingira mazuri. Kwa hiyo hilo haliwezi kufanyika pasi na hizi nchi mwanachama wa SADC kuunga mkono juhudi hizi. Vinginevyo waasi wa M23 wataendelea kutamba, na mara nyingi vifo hivi vitakavyoendelea vitaanza sasa kufanya raia katika nchi ambazo wanajeshi wanakufa kuanza kuhoji, na raia watakapoanza kuhoji, tunasema psychological operations, kwa maana ya psychological warfare, vile vita vya kisaikolojia vitakuwa sasa vimetimia, kwa sababu tumeona South Africa wanasema hatuoni tija ya wanajeshi wetu kuwa sehemu ya vifo. Hatuoni tija. Tumeona wanajeshi wa raia wa Malawi wanaanza kuhoji. Ina maana kama hali itaendelea kuwa hivi, ina maana unapelekea wananchi na public opinion, maoni ya watu katika hybrid warfare hayapuuzwi. Ni watu ambao wakianza tu kuhoji tayari sasa na nyinyi wenyewe mnaanza kuona sasa cha kujifia nini. Kwa mimi naamini njia pekee ni kuimarisha vikosi, kuimarisha mazingira ya vikosi, kuifanya kambi ya Mubambiro iwe ni kambi inazofanana na kambi nyingine. Hamwezi mkawe na kambi ambayo haina hata sensa ya kujua kwamba kuna bomu linakuja, mkawahi kuingia hata kwenye bank.
Thabiti, kuna hofu kwamba M23 wanaweza wakauchukua mji wa Goma kama hakutakuwa na udhibiti kama walivyowahi kufanya mwaka 2012 kabla ya kuondoshwa.
Ndio.
Unaliona hili linatokea?
Kutokea uwezekano mimi nasema ni chini ya 50% kuichukua Goma kwa hali ilivyo sasa, kwa maana pamoja na mapungufu yaliyopo bado tuna vikosi vya SADC ambavyo vinafanya uwezekano huo huwe mdogo, na pia serikali ya Rais Tshisekedi miongoni mwa vipaumbele vyake vya ulinzi ni eneo la mashariki mwa Kongo. Hilo silioni, lakini kubwa ambalo litaonesha mafanikio ya serikali ya DRC pamoja na SAMI DRC ni kuhakikisha kwamba hali ya utulivu inarejea, usalama unaimarika, lakini Vitendo vinavyokiuka haki za binadamu vinapunguzwa, lakini na huu mgogoro haukui, isedha umalizwe au uendelee kuwepo hapo hapo. Hivyo vikitokea inatosha kuonesha kwamba mpango wa SAMIDRC na jitihada za serikali ya DRC zimefanikiwa. Lakini sioni kama hata kama M23 itashindwa kuichukua Goma, lakini kwa hali kuendelea kama ilivyo sasa, hawajaichukua Goma, lakini bado hakuna amani. Watu zaidi ya milioni 6,300,000 wameshayahama makazi yao, wanatamani utulivu, warudi waendelee kufanya shughuli zao. Hilo likikosekana, hata pasipo na udhibiti wa 100% wa Goma kwa M23, bado SAMIDRC na serikali ya DRC itakuwa imeshindwa.
Kwa ufupi sana, tukielekea ukingoni, jumuiya hizi za kikanda, Jumuiya ya Afrika Mashariki, SADC, lakini pia tuchukue tu hata umoja wenyewe wa Afrika, zimewajibika ipasavyo kuisaidia Kongo DRC ama DRC kurejea katika hali yake ya kawaida?
Hazijawajibika ipasavyo, lakini katika ulinzi inaruhusiwa kutokuwa hivyo.
Tatizo liko wapi?
Kwanza ni bajeti. Unajua, unazungumzia mataifa ambayo aliwahi kusema mchambuzi mmoja wa Marekani, yapo katika treni ambalo linaitwa pre-bellic, mabehewa ya nyuma sana katika maendeleo ya dunia. Ni mataifa ambayo hayawezi hata kupigana vita yenyewe kwa wenyewe, yani mataifa ya Afrika kusini mwa jangwa la Sahara hata kupigana vita yenyewe hayawezi. Kwa hiyo usishangae kushindwa kufadhili vita vinavyowahusu wengine. Hilo ni swala ambalo linafahamika na linaeleweka kabisa kimkakati. Kinachoshangaza tu ni kwamba sayansi ya ulinzi iko wazi. Hakuna taifa duniani linaloweza kulindwa na taifa jingine. Tumeona miaka miwili sasa mabilioni yote yameenda Ukraine, bado Ukraine haiwezi kuishinda Urusi. Kwa hiyo Kongo ambayo haipati mabilioni hayo itakuwa katika hali gani? Nadhani Kongo itakuwa vibaya zaidi. Jitihada zozote za ulinzi wa kweli wa taifa huwa zinaanzia kwa taifa lenyewe. Na nimekuwa nimesema mara kadhaa, pasi na serikali ya DRC kuongeza bajeti ya ulinzi, kuimarisha vikosi vyake, kuvisuka upya na kuvifanya viwe vya kisasa na vyenye nguvu, isitegemee SAMIDRC inaweza ikapeleka amani Kivu. Ukiangalia Goma ni kamji kadogo sana, lakini tunazungumzia zaidi ya mwaka mmoja hata serikali ya DRC imeshindwa kuchukua kamji kadogo kapo pembezoni. Hii inaonyesha ni kwa kiasi gani serikali ya DRC ni hafifu sana kiulinzi. Kwa hiyo ni muhimu yenyewe kuwa ndio ya kwanza na mfano ili angalau basi hata hao wanaokuja kusaidiana nao, kwa sababu SAMIDRC, SADC, Jumuiya ya Afrika Mashariki na hata Umoja wa Afrika wenyewe, kusema ukweli uwajibikaji wao Kongo ni kusaidia tu, lakini wenye jukumu la kuilinda Kongo yao ni Kongo yenyewe. Hilo lisipofanyika, tusahau kuona kwa kweli, kwa dhati kabisa, tusahau kuona matokeo ya amani yakitokea.
Thabiti, naona muda kidogo ndo unatuvuta shati hivyo. Naamini kuna mengi ya kuendelea kuyazungumza na bila shaka tutapata wasaa mwingine tena wa kudadavua haya maswala kwa kina zaidi. Basi hapa studio nimekuwa na Thabiti Mlangi, mimi naitwa Victor Robert Wile. Nikushukuru mtazamaji kwa kuwa nasi kwa muda wote huo. Tukutane katika wasaa mwingine wa Chekeche.